Maisha yao pamoja na kuombea familia za wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano. Na lengo kuu ni kwamba tulikuwa tunaomba kwamba kuwe na amani katika nchi hii, kwa sababu neno la Bwana linasema wale wanaotenda amani wataitwa watoto wa Mungu, Mathayo 5 mstari wa 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Kwa hivyo sisi kama wachungaji tumeungana pamoja na washiriki na viongozi wa Kisii County kuombea nchi hii amani, kuombea Kisii County amani, na kuomba kwamba amani iwe katika kila familia ili jina la Bwana lipate kutukuzwa, na amani iwe katika Kenya ili kila mmoja aendelee kufanya shughuli na kazi zake za kila siku. Na tunaomba uongozi uweze kuangalia na kuzingatia masilahi ya wananchi ili amani iwe katika kila sehemu na wananchi wawe watulivu hata wakati wa maandamano waweze kuweka amani, na amani hiyo ndiyo itakayofanya kwamba wale pia ambao ni security agencies wakirespond, warespond kwa njia ambayo ni ya kibinadamu, kwa sababu sote ni Wakenya. Amani iwe kwa Kenya, amani kwa Kisii County, amani kwa kila familia, na neno la Bwana litawale katika mioyo yetu. Asanteni sana. Yeah.
Ambazo zimewapoteza wenzao katika maandamano yaliyotendeka hivi juzi. Kama mchungaji, nataka niseme ni bahati mbaya kabisa, ni aibu katika taifa tukufu la Kenya kama hili ambalo Mungu ametupatia, hatukulipa chochote, taifa nzuri, lakini tunapoangalia vijana, watu wetu wanapoteza maisha kwa sababu ya siasa, kwa kweli tunasema ni aibu sana kwa taifa letu la Kenya. Na kwa hiyo tunasimama hapa kulaani vitendo kama hivyo. Kweli ni kwamba tunaishi katika, kila mtu anaona Kenya haiendi vizuri, mambo ni mabaya, njaa ni kali, maisha na gharama yamekuwa juu, watu wanalia. It is not easy to put food on the table. And this is what we are saying. Serikali ambayo tuliichagua, serikali ya Rais William Ruto, tafadhali, the ball rolls back to you. Stand and protect your citizens. Life is so precious. Life is given by God. Do not allow anybody to take it away. You are the president. Rais, nani Raila Amolo Odinga, tafadhali tunaomba mzungumze na rais, mkae chini. You can speak and things will work out. Na tunaombea Mungu awaongoze, Roho wake awe pamoja nanyi ili mzungumze taifa letu, let our nation go back to where it was so that we have the peace. And even we pastors, we cannot preach if there is no peace. Ili tuhubiri injili ya Bwana tunahitaji amani. Na viongozi hao wawili, wewe Raila na Ruto, tafadhali zungumzeni. You can speak. Achaneni na watu wamewazunguka au wanawadanganya. Kaa muongee, tufanye kazi pamoja, tuhubiri, maisha yawe mazuri, na hatimaye Mungu yuko mbinguni. Hii nchi sio ya mtu yeyote. Hii nchi si ya Azimio, hii nchi sio ya Kenya Kwanza. Hii nchi ni ya Mungu, na Mungu ametuweka tuyatunze maisha ya binadamu, tusiruhusu mtu afe. Kwa hiyo tunawatakieni kila la heri. Kumbuka Biblia inasema heri kwa wale wanaotafuta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu.
Langu la kusema ni kwamba baada ya wenzangu kusema mengi, ni kwamba tunaposema kwamba maaskari wametumia nguvu, pia ni vizuri pia tujue kama wananchi ni wapi ikatendeka kwamba nguvu ikatumika. Kwa hiyo kuna mahali tumekosa kama wananchi, na si vyema kutupa maaskari wetu mawe, kwa sababu pia ni wanadamu, wanatumia damu kama vile wanavyotumia damu. Kwa hivyo ni vizuri sana wanapoenda kwao pia waende kwa njia ile ambayo inayostahili maandamano. Kwa maandamano si kubeba mawe wala mikuki na vitu vingine. Maandamano ni kutembea njiani tukiomba na tukiimba nyimbo nzuri, ili kwamba ionekane kwamba tunafanya maandamano. Hili tunalifanya sasa hivi mjini Kenya ni kwamba ni vita kati ya polisi pamoja na wananchi, na istahili kuwa hivyo. Tunaomba kwamba maandamano yawe tu maandamano na isiwe kwamba njia hii, na wakati wa labda ya maandamano kwamba ni vizuri yakome. Maandamano hayasaidia chochote. Maandamano yamekuwa yakiharibu nchi yetu ya Kenya, imeharibika, mali yameharibika, watu wamekufa kwa ajili ya maandamano. Tunaomba kwamba maandamano yakome, na rais wetu pamoja na Raila Odinga wakae pamoja, watafuta amani. Amani itapatikana kwa kukaa na kuongea, si kwa sababu ya kutupiana maneno, bali wakae pamoja kama viongozi wakuu wa Kenya hii, tupate amani Kenya na Kenya ipate kuendelea. Thank you.
Kwa sababu ya siku ya leo katika kaunti yetu ya Kisii, hakika tumekuwa na maombi mazuri sana na tunaamini ya kwamba Mungu amesikia maombi yetu. Vile wenzangu wameongea, wamesema ya kwamba nchi hii tunahitaji amani. Tunaomba ya kwamba vile sitarudia mengi kwa sababu wameshaongea. Rais wetu Na wa upinzani Raila Amolo Odinga, tunaomba ya kwamba mpate kukaa chini muongee na ili tupate amani. Jana niliona vile vijana mdogo, nilienda kuzika kijana mdogo sana mwenye alipiga risasi hii kaunti yetu ya Kisii kule Minyingwa, mtoto mdogo sana, moyo wangu ulihuzunika. Kwa hivyo tuombe ya kwamba kuanzia leo hakutakuwa na kifo tena kwa ajili ya maandamano. Kwa hivyo hayo ndio maombi yetu, kwamba Mungu atawale nyinyi kama viongozi na atawale nchi yetu ya Kenya. Sisi kama wananchi tuwe na upendo, tusitumiane mawe, tusiuane, tusiharibu mali ya wengine, bali tufanye kile ambacho kinastahili kufanywa. Mungu wa amani awabariki. Amen.
Serikali yetu ya Kenya iangalie maandiko vile Nebukadneza alivyofanywa, iangalie maandiko vile Belshaza mfalme alivyofanywa. Kwa hivyo mtu akiwa kwa cheo aangalie ya kwamba kuna kile ambacho kinakuja baadaye. Yangu sio mengi, ningependa kuambia viongozi wetu wote wawili wanyenyekee, vile yale maandiko tumehubiriwa leo ya kwamba kiwa nchi itanyenyekea na kutubu, Mungu ataiponya. Barikiwa.
Ni kama kila mtu.